Unataka kuongea na nani? Unataka kuongea kama umepata bebi mpya, kama ni nani, vitu vingine ni wewe unajiachia extra kupitia TTCL. Lakini pia unapata SMS 170. Hii ni jiachie extra. Na nendeni mkawaambie Watanzania TTCL inatuleta pamoja. Nendeni mkawalete. Ndio maana sisi tunasema waleteni, walete, waje hapa tuenjoy kwa pamoja. Lakini lipo jambo lingine, swala la internet. Hapa sasa ndo tunakamatana uchawi, na hapa ndo tutaoneshana ukubwa kwenye internet. Ukienda huko kwingine katika mambo yenu ya kuzurura zurura kwenye mitandao ya hovyo, kuna kitu kimoja kitawabana. Internet watakutangazia kwamba sisi tuna internet ya ubora. Ni hapa Sinza, Mwenge, wapi? Toka sasa. Toka Sinza sasa tunaelekea Singida. Ni utarudi kwenye internet ya hovyo. Ukidownload picha inazunguka mpaka huyo mtu unayemdownload amsikia kizunguzungu. Lakini kupitia TTCL we have T-Connect. Tuna internet ambayo imesimama imara kila panapopatikana TTCL, na internet yetu imesimama vile vile. Ndio maana nawaambieni Watanzania wanaohangaika, Watanzania wanaopata shida kwa sababu ya internet, waleteni TTCL wapumzike. Wameteseka vya kutosha. Huu ni muda wa TTCL kuwafariji. Sisi TTCL ni watoto wa mama. Mnamjua mama yetu Samia Suluhu Hassan, mikono yake yote katuwekea baraka, kasema nendeni wanangu, fanyeni kazi, hakikisheni Watanzania wanapata kile wanachostahili. Waleteni watu ambao wameteseka na internet, waleteni TTCL. Sisi tunayo internet ambayo ina uhakika. Lakini kingine, yes, mkurugenzi alikuwa ananikumbusha kitu hapo. Lakini kingine, upande wa T-Connect nawapitisha kidogo ili watu wajue. Kwa shilingi 5,000, na hii tunasema wazi kwa sababu tunajua namna ambavyo mnaumizwa. Kwa shilingi 5,000 unaweza kupata GB 2.3. Sehemu zingine mnauziwa 7,000, sehemu zingine tunajua namna mnavyoteseka huko. Mnajua Tanzania GB 2 wanavyozipata kwa gharama kubwa. Waleteni TTCL watulie hapa ili tuweze kuenjoy nao. Lakini mkurugenzi alikuwa ananiambia kuhusiana na buffet. Unajua buffet nyama zake zile inabidi tuzichambue, lakini unajua mkurugenzi, nikwambie kitu kimoja. Tukimaliza hii press, kinachofuata ni mimi. Ni mimi sasa nikuonyeshe namna ambavyo kwa nini ulinichagua, kwa nini ulisema twende na Baba Levo. Sasa unajua tajiri huwa huongei sana. Tajiri ukishaongea hapa, wewe maliza, niachie mimi sasa. Mimi ndo chawa wako, nitaingia mtaa kwa mtaa kuwaonesha Watanzania kwamba ni nini ambacho kipo ndani ya TTCL. Ngoja nifichue, kuna siri inabidi nizifichue hapa. Watu wanaumizwa huko tajiri. Kwa shilingi 25,000 utapata GB 11.5, dakika 30 za kuongea. Jamani, naomba tusikizane vizuri. Utapata GB 11.5 kwa shilingi 25,000, dakika 30 za kuongea na SMS 20. Na narudia tena, maana unajua wote tunajuana. Tumekuwa tukiuziwa kwa mfano kama hivi, GB 11 unanyimwa dakika, unanyimwa SMS. Yani wametengeneza ka kikundi kao kakutushambulia kwamba bwana ukipata GB hatukupi dakika, ukipata dakika hatukupi GB. Sasa nataka nikwambie kupitia TTCL tutakupa GB 11.5 na tutakupa dakika 30 za kuongea, lakini pia tutakupa SMS 20 kwa ajili ya kutumia ndugu na jamaa na marafiki. SMS za kawaida, tunajua watu wengi wanaweza kutumia WhatsApp na vitu vingine. Sisi TTCL tunachokifanya ni kuwafariji watu ambao wameteseka kwa muda mrefu. Nendeni mkawaambie ndugu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie TTCL mambo ni moto, waleteni huku nao waweze kuenjoy. Mkurugenzi, mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Kwa muda wote ambao tutafanya kazi, Watanzania wataujua ukweli na wataijua nafuu iliyomo ndani ya TTCL ambao hawawezi kuipata katika mtandao mwingine wowote. Na mimi nitasimamia hilo, na hawa wote unawaona hapa, kamera nyingi unavyoziona hapa ni watu ambao tumetoka nao from the scratch.
Na wamudu hao. Na wamudu ni watu wangu. Ni watu wangu na wamudu, na kupitia wao tutalishambulia ili kuhakikisha Watanzania wanaiona nafuu iliyomo ndani ya TTCL. Kwa kusema hayo machache, narudia tena, nashukuru sana mkurugenzi wangu, wewe pamoja na timu na bodi kwa kumchagua Baba Levo kuwa ambassador, balozi wa TTCL. Hii ni heshima kubwa, hii ni kampuni kubwa, hii ni kampuni yenye heshima kubwa katika nchi yetu ya Tanzania tangu miaka na miaka. Na this time sikutegemea kama kuna siku mimi nitakuwa naongoza kampeni na viongozi wakakaa nyuma yangu na kuniguide. Sikutegemea. TTCL kwa mara ya kwanza mzee wangu alikuwa ni askari polisi. Ilikuwa ni mwaka 90 na ngapi sijui. Ilikuwa 96 afakie, tukiwa tuko Kigoma. Mzee alikuwa na TTCL. Umeelewa vizuri. Leo hii mzee wangu yuko juu ya ahela, Mungu amjalie, mtoto wake niko hapa naliongoza jahazi la TTCL. Kwa kusema hayo machache, nashukuru sana, nashukuru sana. Twendeni tukayatangaze yaliyo mazuri ndani ya TTCL.
Asante, asante sana Baba Levo ambaye ni mshirika wetu na balozi wetu kwenye kampeni ya Walete Nyumbani Mambo ni Moto.
Moto. Yeah.
Na kama alivyosema mambo kweli ni moto, kwa hiyo tukawalete. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nikamilishe kwa kutambua kwamba hivi karibuni tumepata janga Kariakoo.
Yeah.
Kwa hiyo niungane pia na Watanzania wote kutoa pole kwa janga lile, na kama shirika tuko pamoja nao kwenye kuhakikisha kwamba tunafarijiana, lakini pia na kupeana mkono wa heri kwa taratibu zilizowekwa.
Yeah.
Lakini wote pia mtakubaliana na mimi kwamba mawasiliano yamekuwa ni muhimu kweli kwenye zoezi zima lililofanyika pale.
La uokozi. Yeah.
Kwa hiki tunachokifanya ni sehemu kubwa sana ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo naomba nitoe pia salamu za pole kwa niaba ya shirika kwa Watanzania wote. Kwa ndugu zangu, kwa kusema hayo, napenda kusema sasa tunazindua kampeni rasmi ya Walete Nyumbani Mambo ni Moto, tukiwa na Baba Levo.
Lete moto.
Tukiwa na Baba Levo.
Thank you. Ukiwa na mimi niko hapa kijana wako mzee wangu.
Naomba mkabidhi.
Yeah.
Na hii sasa namkabidhi rasmi kama balozi wangu wa kampeni ya Walete, na atakuwa nayo mpaka tutakapohakikisha Watanzania wote wamekuja nyumbani mambo ni moto.
Fimbo. Hii inakabidhiwa kama mwenge, nitaupeperusha kweli kweli.
Naam, karibu sana.
Nashukuru sana mkurugenzi wangu.
Karibu sana na asanteni sana.
Nashukuru sana.
Sasa naomba nirudishe kwa MC ili atuambie.
MC. Sasa okay. Sasa MC hapo mimi nadhani tu kama kuna maswali, labda kuna watu kuna vitu wanataka kuuliza, wanataka tufafanue zaidi, tutafafanua.
Waandishi, tunaruhusu maswali matatu tu na maswali haya yajikite zaidi kwenye kampeni yetu hii.
Maswali machache.
Najua nyinyi wote ni wadau wetu.
Yeah.
Swali ambalo litakuwa nje ya kampeni hii tutalihifadhi kwa wakati mwingine.
Yeah.
Sawa eh? Yes, basi nikaribishe maswali matatu tu.
Umesema kuna kifurushi cha shilingi 500 ukijiunga unapata dakika 30 na meseji. Sasa hizo ni kwa siku moja au kwa wiki?
Swali zuri sana hilo. Kama tulivyosema, sisi tumeondoa ukomo wa matumizi.
Yeah.
Yaani mambo ya kupangiwa kwamba utumie kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, sisi hilo swala tumeondoa.
Yeah. Alipo.
Utatumia mpaka siku itakapoisha. Kifurushi chako cha 500 kitachokupa dakika 40 na SMS 80. Mpaka siku vitakapoisha vyote viseme 0.
Yeah.
Ndio siku kifurushi kimeisha. Sio kwamba wiki, siku, dakika, hapana.
Yeah.
Si ndio Baba Levo?
Yeah. Yeah, that's true.
Naam.
Maana tumekuwa tunapangiwa sana maisha. Maana huwezi kumuuzia mtu kitu na ukaanza kumpangia maisha.
Ndio. Alafu unampangia.
Na ndio maana tunasema waleteni huku. Wamepangiwa sana maisha huko. Mtu ana dakika zake, imepita eti kifurushi eti ni cha siku. Baada ya siku moja ana madakika kibao yanakufa yote, hajamaliza.
Hajamaliza, ndio.
Unamlazimisha mtu apige simu hata zisizo dhamana. Ndio maana tunapigiwa simu anashangaa, huyu anaongea nini huyu? Kumbe anakimbizana na hizo dakika ambazo amepangiwa maisha huko baba. Hebu waleteni huku TTCL wakutane na sehemu kuna uhuru wa kujiachia. Ni wewe unataka. Ndio maana tunasema jiachie extra. Ongea unavyotaka. Dakika zako 30 kama unataka kuzibalance uongee nazo miezi mitatu, ni wewe utaongea nazo miezi mitatu. Ndio maana tunawaambieni waleteni. Waleteni hapa TTCL.
Mambo ni moto. Let's go.
Ningependa pia nikupongeze Baba Levo kwa kile ambacho umekiachieve hapo, kwa maana kuendelea kuwa mtu anasoma makampuni mengi. Swali langu la kwanza nitaelekeza kwa mkuu pale.
Yeah. Mkurugenzi.
Nataka nifahamu hii kampeni itadumu kwa muda gani, na kwa Baba Levo pia nikupongeze pia, umekuwa unaaminika sana pia kwenye tuzo za Consumers Awards ambazo uko na baadhi ya influencers ambao mnashindania huko kwenye hiyo tuzo.
Yeah. Yeah.
Ningependa pia katika kupitia hili ya TTCL, nataka nifahamu utofauti wako wa kufanya kazi na hao wengine pia, na kuhusu pia hiyo tuzo ambazo utaigusia kidogo, kwa nini una deserve pia, kwa sababu unakuta kwamba ni
Sawa. Tutamjibu, tutamjibu wala msio na wasiwasi, tuko na mkurugenzi. Mkurugenzi anataka kujua kampeni hii inakwenda kwa muda gani?
Asante sana. Kwa kuwa tumesema tunaleta mapinduzi kwenye mawasiliano, mapinduzi huwa hayawi ya muda mfupi. Kwa hiyo lazima uwape watu raha mpaka wachoke raha.
Yeah.
Kwa kampeni hii ina fezi mbili. Fezi ya kwanza ni miezi 6 itakayoanzia mwezi huu mpaka Juni tarehe 30, alafu tutaenda fezi ya pili, zote tukiwa na Baba Levo.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo tuta fezi ya kwanza ambayo ni miezi 6 itaenda mpaka Juni mwakani, na then tutakuja fezi ya pili. Sasa fezi ya pili mara nyingi ikija huwa pia tunaangalia hii raha tuliyowapa Watanzania inawatosha au tuwamwagie raha zaidi.
Tuiongeze wapi?
Naam.
Yes, kwa kifupi sisi tulikuwa tunataka tuwape raha kwa mwaka mzima kama alivyosema mkurugenzi kwa pamoja. Lakini ni lazima ukimpa mtu raha umwekee sikio umsikilize. Ameridhika? Anajisikiaje? Lakini tunajua watoto wadogo wanaweza kujaribu kujibu mapigo. Kwa wakijaribu kujibu mapigo, sisi huku tumetengeneza kombora lingine nyuma. Tukija tunakuja kufunika baada ya miezi 6 tena. Kuhusiana na kwa nini Baba Levo anaaminika na kila kitu, hiyo nadhani viongozi wanafanya research. Hii ni kampuni ya serikali. Inafanya research, inaona nani mwenye power, nani ana uwezo wa kuongea, sio kupiga tu kelele, sio kuvua tu shati ukatia tumbo wazi, hapana. Na kwenye hii mimi nawaambia kwenye hii kampeni ya TTCL tutaoneshana ukubwa. Tutaoneshana ukubwa. Na waandishi wa habari naomba msimame nyuma yangu popote napokwenda kuambia mambo mema yaliyopo ndani ya TTCL. Na ni kweli tunashindania tuzo, na influencer bora ni yule ambaye anafanya kazi na corporate, anafanya kazi na kampuni kubwa kama TTCL. Huwezi kuwa unatangaza flame za watu ukaja kushindana na mtu anatangaza kampuni kama hii ina wateja mamilioni ya wateja Tanzania. Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana ukienda hata kwenye hiyo page ya hao watu ambao wana tuzo, ukienda kwenye hiyo page kaangalie comment, kuna comment 100 kama 27 hivi. Comment 120 zimesema tuzo mpeni Baba Levo. Uongo kweli? Sasa kwa maana hiyo wao labda wabishane sasa nao wateja. All in all we are good. Tunataka maswali kuhusiana na TTCL. Yapo mambo mazuri ndani ya TTCL. Let's go.
Yes, tumemleta Baba Levo.
Yeah.
Karibu.
Unakuwaga unafilisiwa sana maswali wewe. Tende.
Okay, mi ningepongeza sana kwa sababu ni kitu kikubwa na inaenda kusaidia Watanzania wengi, lakini kumekuwa na malalamiko kwamba wengi wamekuwa wakilaumu kwamba TTCL imekuwa na perform sana maeneo ya mjini, lakini ukienda labda let's say kwenye vijijini na nini, matumaini wao ni machache. Una nini cha kuambia kwa Watanzania ambao wanasikia leo hii mnatangaza vifurushi vinono kama hivi? Kwa sababu wengi wanakuwa ni kimbilio sasa kwamba ni msaada umekuja, wengi wanakuwa wanakimbilia, lakini sasa mnawasaidia vipi katika mfano, kwa sababu huu ni mfumo wa metropolitan, ni issue nzima ambayo iko nchi nzima, na labda sijajua kwa upande wenu radio wave zenu zikoje, labda kwa vijijini na sehemu kama hizo, kwa sababu hata Baba Levo alisema kwamba unaweza ukaenda Singida ukashangaa mtandao uko chini, lakini pia mimi nimekuwa shahidi kwa sababu na mimi ni mtumiaji wa TTCL.
Tajibu.
Yeah.
Naombeni msaada kwenye.
Naam, asante. Hii swali zuri sana.
Yeah.
Ni swali zuri kwa sababu nilipoanza niliwaambia kabla hata sijatambulisha hii kampeni kwamba tumefanya maboresho makubwa kwenye mtandao wetu wa simu za mkononi, na sasa hivi quality ya huduma unayoipata Dar es Salaam ndio utakayoipata Tarime, utakayoipata Bukoba ndani ndani pale mpakani, utakayoipata Mtwara, utakayoipata Ruvuma, utakayoipata Sirari, utakayoipata kwenye mipaka yote ya Tanzania na maeneo yote vijijini na mjini.
Kononi, yes. Muleba sijui wapi huko?
Kwa kikubwa tulichokifanya kwanza kabla ya kuwaletea Watanzania raha na kuambia waje sasa tumeboresha kwanza mtandao wetu. Kwa sasa popote mteja wa TTCL alipo au popote mtumiaji wa mawasiliano alipo, ajiunge na huduma za TTCL, atapata quality ya huduma au ubora wa huduma ulio bora kuliko mtandao wowote, na nimesema kwa teknolojia zote.
Yes. Teknolojia zote, na hapo ndio nilikuwa nataka
Yule mwenye kisimu kidogo na yule mwenye smartphone kubwa na yule mwenye tablet, yule mwenye laptop, wote walioko mjini.
kiswaswadu, smartphone kubwa.